Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya dhati ya kumtua mama ndoo kichwani. Pili, nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waheshimiwa wabunge, ni ukweli usiopingika, Waziri Mkuu anazunguka nchi nzima kukagua miradi ya maendeleo. Nampongeza sana, Mungu ambariki. Tatu, nampongeza Waziri Aweso pamoja na naibu waziri kwa kazi nzuri wanazozifanya. Wizara ya Maji mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali yangu kwa kutuletea miradi mingi midogo midogo ya maji. Nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Maswa kuna mradi wa chujio kata ya Zanzui umegharimu bilioni 3. Mheshimiwa Spika, naishukuru sana serikali, lakini pia naishukuru serikali kwa kutuletea tenki la maji Maswa mjini. Watu wa Maswa mjini wanakunywa maji mazuri safi na salama saa hizi. Mheshimiwa Spika, ombi langu kwa Maswa, kuna vijiji Mwamashindike, Budekwa, Mwabalaturu na Busiriri, kuna changamoto sana ya maji. Mheshimiwa Spika, naiomba serikali ituchimbie visima. Nasema hivyo kwa sababu gani? Juzi tu Mheshimiwa Waziri Mkuu mkoa wa Simiyu amezindua gari la kuchimba visima. Hicho ni kishindo cha Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Spika, naomba hilo gari liweze kutuchimbia visima. Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Busega naipongeza serikali. Kata ya Mkula kuna mradi mkubwa wa bilioni 2.7, naipongeza sana. Kata ya Kabita kuna mradi unaendelea kujengwa na serikali, tumeanzia bilioni 6, naipongeza sana serikali. Ombi langu kwa Busega, naomba kata ya Shigala na Igarukiro kuna shida kubwa sana ya maji, naomba serikali iweze kutuchimbia visima virefu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naenda kata ya Bariadi. Naipongeza sana serikali kwa mradi mkubwa wa maji wa Nguriati. Mheshimiwa Waziri Mkuu amezindua juzi, umegharimu bilioni 1.3. Naipongeza sana serikali kwa hilo. Watu wa Nguriati wanaishukuru sana serikali, wamenituma. Sasa hivi hawana shida ya maji tena kata ya Nguriati. Wenyewe sasa hivi wanatafuta pesa tu, hawana shida na maji. Mheshimiwa Spika, ombi kwa Bariadi. Naomba, kuna changamoto kubwa kata ya Sapiwi, kata ya Sakwe, kata ya Kindwabie, kata ya Mwasubuya na kata ya Ikungulia Bashashi. Tunaomba waweze kuchimbiwa visima Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda mwingi wanaupoteza kutafuta maji kuliko kufanya kazi za maendeleo. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Itilima naipongeza sana serikali kwa mradi wa Gangabiriri. Ni mradi mkubwa na ni mradi mzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, wilaya ya Itilima, Gangabiriri ni makao makuu. Wilaya inaendelea kupanuka, naiomba serikali ituongezee tenki, lakini vile vile naomba serikali ichimbe kisima kirefu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba serikali iweze kufanya ukarabati katika mabwawa. La kwanza Nhobora, Mwamapalala, Sawida, Habia na Nkoma, iweze kufanya ukarabati Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, nakuja wilaya ya Meatu. Wilaya ya Meatu kuna bwawa la Mwanjoro limepasuka na halijaanza kufanya kazi. Naiomba serikali iweze kukarabati bwawa hilo, likikamilika litahudumia vijiji 5. Mheshimiwa Aweso, unanisikia? Meatu kuna ukame mkubwa sana, naomba ujitahidi ikiwezekana Meatu kila tarafa mchimbe bwawa. Mheshimiwa Spika, naendelea kuipongeza serikali yangu kwa mradi mkubwa wa maji. Ametupa matumaini Mheshimiwa Waziri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kutoa zaidi ya bilioni 444 kwa ajili ya mradi wa Ziwa Victoria. Asante sana mama kwa wajali wanawake. Wanawake wa mkoa wa Simiyu muda mwingi walikuwa wanapoteza kutafuta maji kuliko kufanya kazi za maendeleo. Mama, suluhisho la ukame mkoa wa Simiyu ni mradi wa Ziwa Victoria. Hongera sana mama yangu. Hicho ndio kishindo cha Mama Samia Suluhu. Nani kama mama? Mheshimiwa Spika, namuomba sasa Mheshimiwa Waziri aniambie akija hapa kutoa majibu, Aniambie kuhitimisha kwamba mradi huo unaanza lini, kwa sababu maeneo ambayo mradi unapitia tayari fidia zimeshalipwa. Mheshimiwa Spika, sisi wananchi wa mkoa wa Simiyu sio wavivu, ni wakulima wazuri na ni wachapakazi. Maji yale yakifika, tutalima kilimo cha umwagiliaji, tutalima mboga mboga, tutalima michicha, tutalima kabiji, tutalima biringanya, tutalima nyanya, tutalima vitunguu. Mheshimiwa Spika, tutalima mazao ya chakula na tutalima mazao ya biashara, lakini vile vile tutasaidia na mikoa jirani. Mheshimiwa Spika, miradi ya sasa hivi, Mheshimiwa Spika, sera ya serikali sasa hivi ni kuwa na uwanja wa ndege kila mkoa. Nina imani na Simiyu utajengwa na eneo tayari tumeshatenga. Tutauza mboga mboga zetu na nje ya nchi, tutauza mboga mboga zetu Dar es Salaam, Mbeya na kila sehemu watakula mboga za kutoka Simiyu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo nashukuru sana. Naunga mkono hoja.
Asante.